Bwana, niite KBD Msafi official PD in town, ama wananiita KBD Mastori kwa jina jipya. Kitu cha msingi nikwambie tu usisahau kusubscribe, like, comment na nini unajifunza kutokana na stori zetu ama vipi. Kitu cha msingi nikwambie, kaa na mimi nami nitakufurahisha, nitaifanya siku yako kuwa nzuri sana nawe utaipenda bure. Bwana, kama kawaida yangu kuingia mtaani na kuzisaka stori zilizojiri mbili tatu katika pita pita yangu, nilikuwa ndani ya mkoa wa Singida nikikutana na stori fulani hivi ambayo iliniacha mdomo wazi sana, nami nikasema hii lazima niwape wazee wenzangu ili muendelee kuishi nayo. Kama vipi ukipata zali kama hilo hapo, usijaribu kulichezea kama mwanalizombe aliyeamua kulichezea hilo zali. Ilikuwa ni maeneo fulani hivi Jineli Singida, nikielekea ndani ya Msufini nikapata stori fulani kuhusiana na mwanalizombe fulani hivi. Wacha nianzie hapo sasa. Na leo ikiwa ni siku nzuri sana yenye nina vibe la kutosha sana kwa sababu ni siku ya uhuru bwana. Bwana, mwanangu anasema siku moja katika pitapita zake, yeye ni mzee wa kupiga mtuninga, yani mzee wa kupiga mtungi mwanangu. Akasema siku hiyo alikuwa amekaa yuko pabu fulani hivi anapiga vyombo. Sasa katika kupiga piga vyombo akapita bidada mzuri sana aliyefanikiwa kumpenda sana. Yani mtoto alikuwa na mvuto ule ambao unatakiwa, ana sura ile unajuaga zile sura zinazoeleweka. Basi ikabidi amuongeleshe, akamwambia dada, vipi tunaweza tukanywa pamoja? Dada alikuwa hana wasiwasi. Kwanza dada ukiangalia menda juu, kasura chake kama Mwarabu chotara hivi. Basi wakawa wamekaa kwenye meza moja na kuendelea kusukuma kinywaji cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne na cha tano na kuendelea. Kama unavyojua vibe la bia huwa linakimbiliaga wapi kwa dada zetu. Kamuda kakazidi kwenda, mara ngoma sita hii hapa, wenye pabu yao wanataka kufunga. Basi mshikaji akasema wacha niondoe uvivu kwa kumwambia bidada, vipi si tunaweza tukatoka pamoja siku ya leo? Dada kwa sababu pombe ilikuwa tayari shampombesha akasema kwani unawaza nini? Basi mwanalizombe akaamua kutoka nje na kumwandaa dereva taxi vizuri, akamwambia bidada, twenzetu, ngoma ndo hiyo hapo. Wakanyanyua ndinga, ilikuwa ni maeneo ya Kibaoni, wakawa wanaelekea zao mpaka maeneo ya Jineli ambako mwanalizombe alikuwa amechukua room yake safi kabisa huko, anaishi zake huko ghetto. Wakafika na kuanza purukushani kama kawaida, na usitake kuniuliza ni purukushani gani, mimi hiyo sijui, ila wewe ndio unajua, kwa sababu hamna mtu mwanangu, hamna mwalimu anaulizaga swali la jibu asilolijua, lazima anauliza kitu ambacho anakijua. E bwana, nikwambie siku hiyo ikaenda freshi sana kwa mwanalizombe, maana alipata wepesi mzuri sana mpaka asubuhi. Kilichotokea asubuhi, alikuwa amechoka sana, akaagiza supu ya kutosha na kuendelea kupiga supu kama kawaida. Bidada anakuja kuamka tayari saa 2 na kumuuliza mwanalizombe, kwani vipi, mbona niko hapa, imekuwaje? Akamwambia, jana mimi na wewe tulikunywa pamoja na tukaamua kuja kulala pamoja, kwa mapenzi yako mwenyewe ukakubali. Cha msingi bidada, njoo upate supu hapa, alafu uingie bafuni uoge ili nikupeleke unakoishi. Bidada akasema freshi, wacha nioge. Akaingia bafuni akaoga, na alipotoka kuoga akasema asante sana kwa maji, kiukweli nimeenjoy na nafurahia sana mazingira nyumbani kwako, asante sana. Basi mwana hakuwa mbishi wala nini, akasema sawa, njoo tupate supu pamoja. Bidada akasema asante sana Joni. Jamaa kastuka baada ya kusikia ametajwa jina lake, na wakati huo alikuwa hajamwambia kabisa jina lake ni nani, lakini kwa sababu alikuwa sio mtu wa kujiongeza haraka, akajua tu labda kuna mahali nilishamwambia au ameona mahali kumeandikwa jina langu, basi akataja jina langu. Basi stori nzuri inaanzia hapo. Baada ya kupiga kiupu na kumaliza, bidada akasema mi siwezi kwenda nyumbani, wazazi wangu ni wakali mno. Kwa hiyo kama nikitaka kwenda nyumbani lazima niende usiku tena kama nilivyotoka usiku. Jamaa akasema basi sio kesi, uendelea kulala, pumzika hapa, mimi nikutafutie namna yoyote ile ya kuendelea kuenjoy maisha, nikununulie bando ili uendelee kukaa mtandaoni kufanya vizuri ama kuangalia maswali ya KBD Msafi, japokuwa sijui kama aliangalia stori zangu. Je, unataka kujua ni nini kilichofuata baada hapo? Basi nikwambie kitu cha msingi, subscribe kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video zangu, na weka comment yako hapo.
Like, share na wana Lizombe wengine, yani wana washikaji zako wawili watatu, ili waendelee kupata stori zangu kwa utulivu kama wewe unavyozipata hapo ulipo. Basi mambo yote yalifanyika na baadaye jamaa karudi nyumbani, wakaendelea na stori mpaka jioni. Ilikuwa ni bandika bandua, ilikuwa ni show after show show. Nadhani wanalizombe mnajua ni nini manake ninachomaanisha. Ikawa ni siku nzuri sana kwa Mr. John kwa sababu alikuwa na maudugwa ya kutosha sana. Jioni kafika mida ya saa 2:30 hivi, bidada akasema naomba niondoke zangu, alafu nitarudi pale utakaponihitaji. Jamaa kamruhusu kuondoka kama vile binti alivyohitaji. Basi binti akaondoka zake, na kitu kibaya ama cha ajabu, hawakupeana namba kabisa. Stori inaanzia wapi? Kila siku yenye jamaa akimwaza yule msichana, akienda mahali lazima akutane naye tu. Siku moja yupo kwenye gari akawa anawaza kuhusiana na huyo msichana, akiwa kwenye gari kuelekea Moshi kwenye safari zake za kuchukua mitumba. Ile anafika stendi tu, anashuka kwenye gari, anamkuta msichana pale, anamuuliza, da, una huku nako unakujua? Alimwambia bidada, mimi nimetoka zangu kwenye mishemishe zangu. Anasema wewe utaishi maisha marefu sana, kwa sababu nikiwa kwenye gari nilikuwaza, alafu nimekuona, kwa kweli ni kitu kizuri sana. Bidada akasema hamna shida, kwani vipi? Jamaa akasema mimi nachukua mtumba kesho asubuhi, kwa hiyo hapa nimechoka choka kidogo, wacha nikapumzike. Kama vipi tukapumzike wote, kwani kuna shida yoyote? Bidada bila kupepesa macho wala kuzingua akamwambia fresh tu, mbona ni kitu kizuri, alafu mimi naelewa sana uwezo wako. Jamaa maujiko na kujitutumua, basi akaamua kuchoma nyama ya kutosha na harakati kama hizo, akala freshi. Binti akamwambia tayari sasa tunaweza kwenda, maana ilikuwa tayari saa 3 usiku. Wakaingia zao loji na kuendelea kurojika huko ndani sasa. Na usiniambie nini walifanya na nini, hiyo mambo hainihusu mimi. Asubuhi kukakucha, basi bidada alikuwa ameondoka saa 11, akasema lazima niwahi gari sehemu fulani hivi naenda, alafu tutaonana zetu kama vipi Singida, tutaonana kesho. Basi akamruhusu akaenda. Siku ya kesho alivyofika Singida akakutana naye usiku wa saa 2 tena akiwa anaelekea nyumbani kwenye bajaji. Basi kama kawaida ya jamaa alikuwa tayari ashanogewa na utamu wa mtoto wa watu, akamwambia vipi, unaenda kwenu ama tunaenda? Akasema mimi nitafanya kile unachojisikia wewe kufanya Joni. Mimi nipo kwa ajili yako, kama uko tayari twenzetu, kama hauko tayari niruhusu nikalale nyumbani kwetu. Kwa sababu Joni alikuwa ashanogewa na ule uwezo anaopewa na bidada, akamwambia wewe twenzetu, tuko kwenu kesho. Basi wakaenda zao na kuendeleza harakati zao za usiku kama kawaida. Lakini baada ya mahusiano yao miezi mitatu mbele, binti akasema sasa braza, mimi nataka kuondoka zangu nirudi nyumbani, maana nyumbani kwetu sio huku, nataka kurudi nyumbani maana kazi niliyoagizwa kuifanya huku na viongozi wangu imeisha kamilika, so natakiwa kurudi Uarabuni tena nikaendelee na shughuli nyingine zenye nitapewa. John akashangaa, Uarabuni tena? Mimi nikajua labda wewe Mwarabu wa Pemba, kumbe Mwarabu wa kutoka Uarabuni huko Oman, Muscat. Akasema sawa, kwa hiyo unaenda lini? Akasema naondoka kesho asubuhi. Unaondoka kesho asubuhi na unafika lini huko Uarabuni? Akasema nitafika kesho hiyo hiyo asubuhi. Jamaa akaguna, kwani vipi huko Uarabuni? Kwamba Uarabuni ya wapi baby, acha utani basi, mambo gani hayo ya kwanza kutishana tishana? Akasema ndio ukweli huo, nitakwambia kila kitu itakapofika saa 9 za usiku nikijiandaa kwenda nyumbani. Akakubali tu, akasema sawa, nitasubiri unionyeshe vile unachotaka kufanya, lakini mara nyingi mimi sipendagi utani. Binti akamwambia usiwaze kabisa. Basi ilivyofika saa 9 za usiku, binti aliamka na kumwamsha Joni, Joni, muda wangu umefika wa kuondoka na usafiri unanisubiri nje. Joni akasema cha utani bwana, emlala mwanangu, asubuhi ukiamka uanze safari yako uende Dar ukachukue hiyo ndege ya kwenda kwenu.
Binti akamwambia sifanyi utani, nakwambiaje, naondoka na usafiri uko nje hapo nanisubiri, mie naondoka zangu. Joni akaona huyu binti anazingua, akamstua, akamtikisa, kufungua macho kumwona binti alikuwa ni mrembo mno, yani amejipamba kuliko siku nyingine zote ambazo anaonekanaga. Akamwambia ukweli ni kwamba Joni, mimi sio mtu wa kawaida, mimi ni jini na nilitumwa kwenye mission hapa Singida na nishaimaliza hiyo mission. Sema nilikuwa nakupenda wewe, ndio maana siku zote nimekaa nikikulinda. Kila siku ukiniwaza ni sawa na kuniita niliko. Kila siku ukiwaza kuhusu mimi ni sawa na kusema njoo mali niliko. Kwa hiyo nilikuwa na wewe kila wakati. Wakati wa mchana nilikuwa sionekani, wakati wa usiku basi nakuja mahali ulipo. Joni usingizi ulikata wote, akaamua kukaa na kuanza kuogopa kwa uoga mkubwa sana. Akamwambia, kwani unamaanisha nini kwamba siku moja nami utakuja kunitoa roho? Yule binti akamwambia, hapana, sitakutoa roho kwa sababu mimi nakupenda kutoka moyoni, nakupenda kwa kweli, lakini nina zawadi yangu ambayo nimeiandaa kwa ajili yako. Endapo utaifanyia vizuri utatoboa maisha, lakini ukiifanyia vibaya hautakuja kutoboa maisha yako yote. Akamwachia begi fulani, akamwambia utalifungua ifikapo saa 2 za usiku ili begi, na utakachokipata humu fanyia kitu chako chenye unahisi kitakufanya maisha yako yawe bora zaidi. Na yule dada akapotea mbele za macho yake kama kwenye movie ya Shumileta, piu, haonekani tena. Joni akasubiri mpaka ilipofika saa 2, anakuja kufungua akakuta milioni 25. Kwa ajili ya akili zake fupi akawaza kwanza, wacha nitafute gari kali nipate gari kali ya kutembelea. Alipokuwa na akili fupi akakimbilia kwenye Audi. Amesahau kabisa kwamba maisha yake yenyewe sio freshi sana, angetengeneza hata mtaji wa kuuza karanga kama za Diamond. Akanunua ndinga kali na kuanza kula nayo bata, akala nayo bata. Mwisho wa siku hata pesa ya emergency yenye ilikuwa imebaki ikawa imeisha, akawa ni masikini wa kutupwa. Alisahau kabisa kuhusiana na msemo wa binti yule aliyomwambia kwamba zawadi nayo kuachia ni zawadi ambayo ukiitumia vizuri utatoka kwenye maisha, lakini ukitumia vibaya sahau kuhusu utajiri. E bwana, niambie kitu ambacho umejifunza kutokana na stori yangu siku ya leo, na kitu cha msingi nikwambie kunipata mimi, andika KBD Msafi kwa Instagram yako utanipata. Jina langu ni KBD Msafi TZ, nambari moko. KBD vunja bei. Sasa tumevunja bei kweli kweli. Kwa msimu huu wa sikukuu tunakuletea punguzo la 25% kwa bei ya rejareja ya vitenge, na kwa bei ya jumla tunakuletea punguzo la 30% kabisa. Vitenge vyetu ni kutoka Kongo na Burundi. Sasa tunasambaza vitenge vyetu Singida, Arusha, Kilimanjaro na Manyara. Wahi mapema, maana ofa hii ni ya msimu huu wa sikukuu pekee. Kwa mawasiliano zaidi tupigie nambari 0683779999 au 0763488266. Nyote mnakaribishwa.